Kwa leo tarehe 1 Julai 2022 tunafungua maadhimisho haya ya kitaifa ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya ambayo kilele chake ni kesho tarehe 2, na ambaye mgeni rasmi katika shughuli ya kesho atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni matarajio yangu kwamba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wadau wa udhibiti wa dawa za kulevya watatembelea haya mabanda kama ulivyosema, muda tunao, na mimi nimejitahidi, nimepita mabanda yote yote, nilikuwa napita mpaka kule kote kuona wote. Ni wapongeze, mnafanya kazi kubwa sana katika mapambano ya madawa ya kulevya. Kila uliyeenda kumsikiliza ana umuhimu wake katika mapambano ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana wote mliokuja, wote mlioweka mabanda yenu hapa na shughuli zote, mnatusaidia sana katika mapambano ya madawa ya kulevya. Na kauli mbiu yetu ya siku ya leo katika maadhimisho haya ni kwamba tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya kwa ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii inatukumbusha kuwa dawa za kulevya zina madhara kwa afya ya mtumiaji, kwa jamii na kwa maendeleo ya taifa kwa ujumla. Hivyo tuwe tayari wakati wote, hata wakati wa kipindi cha majanga ya kupambana na dawa za kulevya, hususani wakati huu wa janga la ugonjwa na homa ya mapafu maarufu kama COVID-19. Tuendelee na mapambano haya. Kama nilivyosema, mkoa wa Dar es Salaam ni mojawapo ya mikoa iliyoathirika kwa matumizi na biashara ya madawa ya kulevya nchini. Na wasihi wananchi wa mkoa huu na mikoa mingine jirani na taifa kwa ujumla kutumia maonyesho haya ya kupata elimu juu ya madhara yanayosababishwa na matumizi na biashara za madawa ya kulevya.